Tunakusalimu mpendo mtazamaji wa Moba Actualités Medias popote unapendelea kutufata. Basi kwa siku ya leo kama kawaida tumeweza kutembelea mjini Kirungu kwenye kata ya Kirungu na ni maeneo ya Kasama. Kwa nafasi hii tumeweza kuitembelea kampuni ama nyumba ya wafanyakazi wa kampuni ya CPS, Bana CPS, na kwenye nafasi hii tumeweza kuweza kugundua ni kazi gani ambao wanakuwa wakifanya maeneo hii na vile vile vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa endelea kufanyiwa hapa. Basi mpendwa mtazamaji, karibu. Mpendwa mtazamaji, kama gisi tulivyokuambia kuwa tumetembelea atelier Bana CPS, na kwa hiyo kwenye nafasi tuweza kuzungumza kwanza na yeye mwenyeji wa kampuni hii ambaye anakuwa ni mmiliki wa kampuni Bana CPS. Kwanza amjambo baba.
Amjambo sana baba journaliste.
Mbele yote tupenda mtuambie kwa majina mnaitwa nani na kwenye kampuni nyinyi kama nani?
Mie kwa jina naitwa bwana
Manani?
Boniface Rometi Box, nikiwa mekanisien wa hii atelier Bana CPS, tukitengeneza vyombo vya ama pikipiki aina mbalimbali. Ndio.
Unaweza kutuambia ni tangia wakati gani uliweza kuanza kazi hii?
Mi kazi yangu nilianza depuis 2013. Ndio nilianza kazi yangu ya kuweza kujitegemea mimi mwenyewe.
Tukiangalia kiumri, angalia kijana na toka 2013 uliweza kuanza kazi hii. Unaweza kutuambia kazi hii uliweza kuifahamu namna gani? Huenda kuna mtu ambaye aliweza kufunza ama uliweza kuisomea, ni namna gani uliweza kuifahamu kazi hii?
Hii kazi nilifika kufahamu kupitia maana nilifundia hayo masomo na nikaenda nikafanya pratique maatelier mbalimbali, nikapata ufundi huu mpaka hivi niko nao.
Ndio, tukiangalia vijana wengi hawajihusishi sana na kazi hii, na wewe kama kijana unaweza kutuambia ni kinini hasa kiliweza kusukuma kuweza kufanya kazi hii?
Mimi kilichonisukuma kufanya hii kazi sababu nilipenda kuanzia utotoni. Yaani nilipo utotoni nilipendelea kwanza kufanya niwe mécanicien. Na nilikuwa nafika na realize ndoto yangu kwa hii kazi yangu. Ndio.
Bwana Tipox, wewe kama mekanisien kwenye nafasi hii, kwanza uweze kutuambia ni vyombo gani ama maengin gani ambayo mnakuwa mna repare? Je, ni makinga tu, mapikipiki ama ni vitu gani mnakuwa mnafanyia kazi?
Ndio, kwa hii kampuni yetu au atelier yetu Bana CPS tunafanya kazi mbalimbali tofauti. Tulianzia tunatengeneza brouette hadi kinga au kinga ya kamongo na kinga ya desturi nayo tunatengeneza vile vile. Tunafikia paka na pikipiki. Na pikipiki tunachama maana mbalimbali kana akina Gelixi na ingine wanaita Mobembo au TVC HLX. Na tunatengeneza aina boxer, Tonda, MXL, yote tuna réparer. Ndio kazi yetu tunaifanyia hapa hii atelier yetu.
Unatuambia kuwa unakuwa unatengeneza pikipiki. Je, kwa mfano mtu analeta pikipiki, donc moteur kwa mfano pikipiki kiujumla, moteur ambayo usharibika sana, unaweza kupangua na kuweza kupanga kama inaweza kurudia moto kutembea?
Ile naona ile matumaini kwa sababu sisi wa réparateur tunaona ile imani kipiti mtu anakuletea ile kiombo na sile mtu kiombo ni kwa juu pa tu pesa tunaanza mapiesi tunaanza kuirudisha kisi inavyostahili, inatembea kama kawaida kama zamani. Inakomala très bien.
Mpendwa mtazamaji, unaendelea kufata kipindi chetu ambacho tulikwambia toka mwanzo ya kuwa tulitembelea nafasi kampuni ya Bana CPS, na ni kampuni ambayo ni ya mekaniki, wanakuwa wanatengeneza vitu mbalimbali, na tunayemoja hapa ni bwana ambaye anafahamikana kwa jina
Boniface Rometi Fox.
Bwana Boniface Rometi Fox. Bwana Boniface, tukiendelea na maswali, utuambia kuwa kwenye nafasi mnakuwa mnatengeneza pikipiki na vitu tofauti, na tunapozungumzia mekaniki wengi wanaelewa tu ya kuwa ni kutengeneza wenda pikipiki na lakini utuambia burueti, kinga na vinginevyo. Kwa nini uweze kuvingiza kwenye kampuni yako? Na je, gari unakuwa unatengeneza kwa mfano mtu akileta gari?
Ndio mtu akileta gari inafuatana na mapendo tule tudogo tudogo, kwa sababu ni masomo tuliyosomea. Me kwa ubofu wa bahati sijawahi kufanya stage ya kwenye magari. Me kama mtu ile kazi ile ndogo ndogo Anaona anatengeneza. Yenyewe niko tunayo muda wowote ni ya kina pikipiki ndio kila muda kila saa natengeneza bila mashaka yoyote. Ndio.
Na mabrueti, tuzungumzia kwa mabrueti na kinga. Je, inaendana na kazi? Kwa sababu tunaposema mekaniki auto unakuwa unaangalia pikipiki na vingine. Na kwa nini uweze kuongeza kazi ya mabrueti na vingine?
Ndio, ni kulingana na nafasi kwa sababu hii kazi yetu tuna englobe. Kama tuna englobe maana kwa mfano kitu fulani kwa juu kwa mapiesi nyingine mtu anakuwa analeta tumfungie. Na kujancharge yote mécanique ndio inaanzia na brouette, chariot yote ni mécanique paka hadi paka kwa avion yote ni mécanique, mabateau yote mais ma domaine ndio inapishana kwa ile sehemu ya ma réparation, kwa sababu ile ndio vitu tuliwahi kuvijua au kuifahamu ndio tunatengeneza. Ndio.
Na uweze kutuambia namna gani unakuwa unafanya kazi hapa, yani nazungumzia ni watu gani ambao unakuwa unafanya kazi, unafanya kazi peke yako, kwa sababu tumeangalia na vijana pembeni. Je, unakuwa unafanya kazi peke yako ama ni wanani ambao unakuwa unafanya nao kazi?
Kwa mie ni mtu kwanza mbele wa hapa na niko na wengine wanayonisaidia, wananisaidia maana na na waforme bana wale waforme nao wa vijana wa kesho nao watatusaidia kuwafundisha wengine kwa juu kazi sije tusizeeke nayo, inabidi tunasaidiana kuwafundisha vijana wengine. Tunawahi kwa kuwafundisha wanafanya na wao baevolue katika maisha, watu na waprépare mu maisha ya kesho.
Unasema kuwa unakuwa na vijana ambao unakuwa unawafundisha. Kwanza unaweza kutuambia hesabu kamili ya wale vijana, na je, unaposema kuwafundisha wanakuwa wanatumika kama wafanyakazi, lakini ukiwafundisha polepole, ama wanakuwa ni tunaweza kusema stage ama katika nafasi ya majifunzo tu kama jinsi ulivyosema, lakini sio wafanyakazi.
Ndio, kipindi wanapofanya stage, akiona na mwana anakomala, naweza kumruhusu na yeye afungule kiwanda chake. Ndio kwa ufupi jinsi tunavyofanya katika, unajua kama mtoto akikomala inabidi atafute nyumba yake. Ndio sisi tunafanya sisi hapa.
Itokea 2013 uliweza kuanza kazi hii mpaka sasa umeshakuwa yani umesha promova, unashatosha vijana wangapi ambao uliweza kuwaforme kuanzia 2013 mpaka sasa, na wao wako wanafanya makazi gani?
Ndio, kuanzia pale depuis 2013 mpaka hivi nishafundisha moko kwa vijana ine wenyewe washa faulu katika kazi hii, nishawafundisha. Na wengine hawakuwahi hawawahi baki balijua mais hawakufika kupitia banafungula atelier mais lakini wale vijana niwakumalisha na washakuwa ni matunda mazuri, nawafundisha wanatengeneza très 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 bien.
Na ni vifaa gani ambavyo vinakuwa vimesaidia kuweza kufanya kazi, kwa sababu unapozungumzia kutengeneza pikipiki, brueti na hata mapani kidogo kidogo kama ulisema mwenyewe ya gari, donc ni vifaa gani yenye mko nayo inamsaidia sana kufanya nayo kazi?
Ndio vifaa vyetu vya kusaidia kufanya kazi, tuko na mafungulo na maki tu ile maoutillage complet tuko nayo. Iko natusaidia namna ya kufanya kazi yetu isonge mbele. Tuko na macric, tuko na ile cric hydraulique, tuko na mama châssis.
Na kushukuru Bwana Chicox, na tulipendelea
Clientele, clientele.
vile vile waweza kutuambia namna gani yani wa client wateja wenu. Je, kwenye nafasi hii tukiangalia huko pembeni kidogo na mji mkubwa wa Kirungu, je, wateja wanakuwa wanafika kwa wingi ama unakuwa unatumika namna gani? Parce que 2013 uko hapa uchange kama au badilishi nafasi, je, wateja wanafika kwa wingi ama je?
Watoto wanafika kama kawaida kisi inavyostahili. Kwa juu inafuatana na siku masiku kisi napishanaka na ndio kisi huo siku ingine wanakuja wengi sana na siku ingine watu wanakuwa wadogo. Kwa hiyo tunawazoea watu, kuna watu kipindi watu wa mingi sana wanakuja hapa kwa juu washanizoea watu wa mingi. Wanakuya na bana wengine siku ingine wanakuwa wadogo. Kwa watu washanizoea. Na malgré hata niko mbali ni kidogo na mjini, na niko pembeni, mais bashanizoea na watu wengine wanatoka mwa port, wanatoka Mwanza wananifuata kwa sababu ya kuwarekebisha vyombo vyao.
Na kati ya vile vitu ambavyo wanatengeneza ni vitu gani ambavyo vinafika sana kwa wingi kati ya vile vitu vyote?
Ndio maana kwa hapa sasa vitu vinatoka kwa wingi ni mapikipiki aina ya Gelixi na ingine malgré hapa tushamaliza kutengeneza Mobembo au TVC Ilixi Star au Ashelix ndio yenye tunatengeneza, ndio iko kwa wingi sana, ndio tuko nayo kwa wingi sana.
Tunatengeneza bila mashaka yoyote.
Bwana Tipox, unaweza kutuambia kwanza ni faida gani, kwa sababu unapoendelea kufanya kazi kunakuwa ile ambayo inakuwa inakutia moyo unaendelea kuifanya kazi, unaendelea kufanya kazi. Ni nini hasa ambayo kama faida ambayo umeshawahi kuipata kwenye kazi hii?
Faida kwenye kazi yangu, faida ni mingi sana nishaipata kazi yangu, kwenye kazi yangu. Kisha inanisaidia kama mapashwa yangu, inanisaidia kufundisha watoto, kusomesha watoto, hata vile vile na nisaidia mambo ya kunyumba, mambo mbalimbali, nisaidia mambo ya nini, na niridhisha, ndio faida niko nayo. Na vile vile na faida nyingine kwa sababu ya kujulikana pasi watu wengi sana. Hata popote nitapoenda mimi kujulikana. Ndio faida yenyewe niko nayo, yenyewe niko nayo kwa hapa sasa.
Na tunapozungumzia faida, mara mingi kunakuwa shida mbalimbali ambayo mtu anakuwa anakumbana nayo katika kazi. Toka uanze kazi mpaka sasa hivi, unaweza kutuambia ni shida gani ama difficulty yenye uko unapitia?
Ndio madifficulté iko mingi, lakini tunaweza kuitaja, lakini tunaweza kukesha. Mimi shida yangu kwa ufupi yenyewe niko nayo. Magari shida yangu ni ba client. Client unaona mtengeneza kiombo kyake inakuwa pakulipana ni tatizo. Maana ni kulibana ndio tatizo. Lakini alafu ukimtengeneza tena kwa madeni mwisho anaanza kukukimbia. Anaanza kupita ukimfuata sasa, oh siyapata hivi make bali mubulwana tuko nao. Ndio mashida tuko nao na kudharauliwa vile vile.
Wana kudharau namna gani?
Anazarau namna gani? Kwa sababu unapomtengeneza mwenzako unamtengeneza kiombo anaenda kama kitu fulani yenyewe hakuweza kwa mfano tunatengeneza mfano carburateur. Kumbe buchafu ilingile sehemu tunakuwa ile sehemu tunakuwa ku ile sehemu ya carburateur mnaingia uchafu inaanza kunua sema ule fundi aliwe kutengeneza vile maana kudharauliwa mtu ile façon tunakuwa basaidia kwa biana na ampiste sela maana na fete ngine tunapataka ni kipindi kenyewe sina mie sina hapo kwenye kazi yangu. Napoenda kwa mfano natoka kidogo na kwenye mkusanyiko naona baba vijana tena wanaanza kutengeneza kiombo vibaya ndani ya shirika bana banashindwa kazi mbalimbali, lakini banaletea mimi mwenyewe na kwanza na tena zero tena na natengeneza tena kwa urahisi tena kwa mashida mbalimbali tuko nayo hiyo. Mimi nilikuwa nazidi kuivumilia. Na hapa ndio garage yetu. Malgré tuko niveau ya chini, mais ndio dépôt yetu tuko nayo hapa, mko na maganda ganda ya ile ya mamipeto shatoka kunani ku mapikipiki, tuko na mabitu mbalimbali, ma CRR na vyombo mbalimbali, madiske ndio madiske hii yenye kuwa katika mapikipiki tunavyoitosha. Maana kwa ufupi, maana vitu ni vingi sana.
Yenyewe unakuwa natia huko.
Vitu vya wake ndio dépôt. Sasa dépôt yenye kuwa iko naweza kusaidia kugarantir vitu. Ndio.
Déjà uko na moto hapa wenyewe ushafunguliwa, donc tunaweza sema ushafunguliwa presque wote. Kwanza unaweza kutuambia moto huyu bali kuletea utengenezo bien unakuwa hapa hapa atelier?
Ndio pikipiki hii ilikuja kutengenezwa kwenye atelier yetu. Kwa kusema kutengenezwa kwa entretien. Ndio.
Na gisi unafungula hivi, ni kinini hasa kenye uko unatengeneza hapo kwa hapa sasa?
Moto kwa kifupi yenyewe ni kutengeneza moto moteur ilikuwa inawaka. Kuja kufanya constat yenye kwa ilisababisha aiweke kitu gani. Ndio tungaliki naitengeneza. Mais itakomala. Ndio.
Kwanza unaweza kutuambia kwa mate siko unatengeneza, tuoneshe hapo, tuangalie kwa mate siko unatengeneza.
Ndio. Watengeneza hapa. Maana hii ni glass. Glass ni cylinder. Maana en général tunatengeneza ni moteur. Moteur ndio kwa magonjwa. Ndio jua timbaka kwa juu kuangalia sababu hiyo ishaifunga ndani. Na ndio natengeneza ni hii chombo.
Bwana Tipox, tukiangalia terrain ya territoire ya Moba, mabarabara, hali ya barabara, mamilima tu, unaweza kutuambia ni mapani gani ambayo kila mara kwa mara unakuwa unaitengeneza sana kuatilia yako?
Ndio kwa zamani kipindi tulikuwa na hii mamoto ya ma HLX ama TVS ama mabodaboda, kipindi kuna mapani ilikuwa mara mingi ni madiski na carburateur, ma segment ndio mapani kwa régulière. Mais kwa hapa sasa tuko na hii mamoto wanaita mobembo au HLX sasa 50. Mapani yake mara mingi ni carburateur kwa consommation, tuna dépanner en même temps na madiske kuisha tunatengeneza na masoupape zaidi, kuchanger masoupape mwake ma entretien, kwa sababu terrain mabarabara haina mzuri, ndio vyombo iko na wahi kuharibisha vyombo, ndio mapane iko fréquent. Na
Na une fois wanakuletea kwa mfano pani fulani kisi unasema okay, carburateur sasa anapotengenezesha basi, ama inakuwa ni mara kwa mara anakuwa leta leta, bien unatengeneza kweli unafunga?
hapana, anasa mtu anaanza kuleta kipindi tunapotengeneza ni kusulu mtu anasula yako inapata hata miezi 3 4 mois, mtu hawezi kurudia tena, hawezi kurudia tena, maana mtu anarizika kwanza. Mais mapana kila siku yetu, kila siku tuna dépanner, kila siku ni kutobokewa mipeto, ndio ni kawaida. Mais kipindi ni kama ni carburateur ile mtu tunatengeneza ni kusula yako kwanza.
Tunaweza kusema wito kwa vijana wengine ambao kwa sasa tukiangalia ndani ya tarafa ya Moba wengi na wanajiinteresse sana kupata peda na maoption mingi mingi sana tofauti na ile ambayo unakuwa unaifanya wewe. Unaweza kutuambia ni wito gani ambao utakuwa kwa vijana?
Ndio wito tutatoa kwa vijana, ifo kwa vijana bajikaze kutumika hii kazi, waifuate hii kazi, ni kazi nzuri sana kwa sababu mtu anaanza kujitegemea yeye mwenyewe. Unajua salimia hapa siwezi kujidépendre na fasha paka de fasha kuye. Ah ah, yote nangu mimi mwenyewe. Avantage make babiana bajikaze kazi ya mikono. Malikazi hata kwa mécanique hata électronique ni ile kazi ya mtu ya kujitegemea. Popote ulipo utafatiwa na utafanya kazi yako, kuna kutu na huru yoyote. Maana babiana babajikaze sana hii mécanique ni kazi nzuri sana. Ndio wito wangu wa vijana wajikaze, hapana kazi ya kutegemea kama mashini. Hii ni kazi nzuri sana. Ndio wito wajikaze na watumie kazi kwa roho moja, wasiweze kuna client wako unamchanger pièce, ile itapendeza. Inabidi uwe mwaminifu kwa kila jambo yoyote. Ndio wito wangu kwa vijana.
Bwana Tipox, tulikuwa tunaendelea mwisho wa mahojiano yetu. Kwanza unaweza kutuletea kuopesha wapendwa watazamaji address ya atelier yako inapatikana wapi na itakuwa namna gani kupata meme coordonnées ama namba ya simu?
Ndio mimi niko vyepesi sana adresse yangu kwa kunipata ni Muriki Ngalata paka Kasama, pembeni tu ya établissement au bâtiment Konzi Fils. Unatambuka tu de parcelle huko unashukia ng'ambo ya centre de santé Kasama, ndio pele mimi niko adresse yangu. Numéro yangu kwa ufupi +243 82 57 88 401. Mtu ananipata bila shaka yoyote. Kwa client bote karibuni sana kwa atelier yetu Bana CPS Kirungu. Asante.
Bwana Tipox, tunakushukuru.
Tunashukuru, asante tena kwa journaliste.
Mpendwa mtazamaji wa Moba Actualités Medias, tunakushukuru kwa kuweza kutufuata mwanzo hadi mwisho. Na kufikia hapa, mpendwa mtazamaji, tunaweza kufikia mwisho wa makala yetu ya siku ya leo. Tuwakumbusha kuwa siku hii ya leo tuliweza kutembelea atelier Bana CPS ambayo inakuwa inaongozwa naye Bwana Tipox, na aliweza kufasiria mengi sana kuhusiana na kazi yake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, sina la ziada na kushukuru.